Karibu sana, tuendelee kuizungumza michezo. Tupo makao makuu ya wananchi Young Africans na pazungumzia Jangwani rasmi kuelekea katika siku ya kilele cha mwananchi tarehe 12. Mengi yamezungumzwa leo hii hapa. Nipo na mzee wangu Msumi. Mzee Msumi, habari za saizi?
Za mchana nzuri tu.
Mambo yanaendaje?
Namshukuru Mungu, mambo yanakwenda
Mwezi Septemba huu, mwaka ukiwa unaendelea kukatika katika.
sana sana.
Tayari klabu yako ya wananchi Young Africans imezindua tarehe na imezindua hamasa kuelekea katika siku ya mwananchi. Mzee Msumi, pengine shauku kubwa sana wanayanga ni kuiona timu yao uwanjani. Nikasema nichukue maoni yako mawili matatu kwako mzee wangu. Tunaelekea kwenye wiki ya uzinduzi na wiki ya hamasa kuelekea siku ya mwananchi. Neno lako ni lipi?
Neno langu kubwa kwa wapenzi na wanachama wa Yanga, hii ni uzinduzi kuelekea msimu wa ligi iko mbele yetu. Kikubwa wakate tiketi kwa wingi, siku ya tarehe 12 tujaze uwanja ili waone timu yao. Ili tufike, kikubwa mshikamano unahitajika kwa wapenzi, kwa wanachama na viongozi. Haya maeneo matatu kwa kweli ushirikiano, basi tutaendelea kupata furaha yetu ambayo siku zote ndio tunaitafuta.
Ukiangalia pale Young Africans kwenye ile bango wameandika SportPesa wiki ya mwananchi 2025. Alafu kwa pale wakaeka nyundo. Ile nyundo mzee wangu Ali Shabani kama ameielezea vizuri kabisa kwamba wanaenda kupiga kichwani. Kwenye hii kauli mzee wangu, wewe kama mzee Msumi umeibebaje?
Hii kauli ni kauli mbiu kuelekea kwenye ushindani, kwa sababu ifahamike ligi na timu 16. Na katika timu 16 hizi timu 15 ni wapinzani. Ili sisi tufike pale lazima kila timu tuifunge. Sio ina maana nyundo kwamba itang'oa tu meno, maana yake nyundo ni kupiga magoli. Ili tupige magoli basi kikubwa lazima tushikamane. Kwa hiyo wapenzi, wanachama, viongozi, benchi la ufundi na wachezaji, hatimaye ndio neno nyundo litapatikana.
Mpinzani wako yeye anaanza mapema tarehe 10. Lakini nikirejea mwaka jana ulifanya kufuru, ulijaza uwanja wa Benjamin Mkapa na watu wengine wakaingia katika uwanja wa Uhuru. Ile picha inakupa tafsiri gani kuelekea katika Septemba 12?
Ile picha inatupa kwamba hii klabu ina wanapenzi wengi wanaoipenda hii klabu na wanachama walionyesha mapenzi yao, na wanapofanya vile ndio wanatoa hali kwamba sisi kupata zamana ndogo ndogo na kupata zamana kubwa, kuweza kujituma kiasi gani ili watu wapate furaha yao, na hatimaye muona misukosuko mingi ilipita ugumu, lakini hatimaye tukawa mabingwa. Na haya yote kutokana na mshikamano. Ndio maana narudia pale pale kwamba tushikamane kama juzi na jana ili tuweze kufaulu. Na ndio maana ile nyundo, maana ile nyundo itagonga.
Wanasema wanaenda kupiga kichwani.
Ni magoli tu, sio kingine. Sio kwamba kupiga kichwa kwenda kupigwa mtu, hapana. Nyundo maana kupiga magoli.
Mzee wangu, kikosi chako cha Young Africans msimu huu, maingizo ambayo yameingia kwako, unaiona inaenda kuwa ni ligi ya namna gani unakitazama kikosi chako cha Young Africans?
Ligi ya safari ni ligi ngumu. Sio kosi changu tu, timu zote ina vikosi imara. Kila mtu ana timu yake ilivyoiandaa. Lakini wote nia na mazumuni na hatima yake mtu awe bingwa. Na ili sio mabingwa, ina maana tuzishone timu zingine zinazotupata. Kwa hiyo maana ligi hii ni ngumu, kila mwanachama anajua, viongozi wanajua, na ndio maana wakaboresha timu. Sawa? Wakaweza kuleta wachezaji wengine na wengine wale muhimu wote kwa watu tunahitaji wakaendelea kusalia kwenye timu. Kwa maana ushindani ni mkubwa, lakini naamini inshallah tukishikamana hakuna siwezekani.
Mpinzani wako unamuonaje msimu huu? Anaweza akaja na nguvu kubwa sana.
Mpinzani wa timu zote. Mimi sisema kama kuna mpinzani mmoja, timu zote timu za kawaida. Timu zote kama timu za kawaida.
Namzungumzia mpinzani wako mkubwa.
Hatuna mpinzani hata mmoja. Mpinzani nani?
Namzungumzia Simba hapa mzee Msumi.
Unaposema hiyo kwanza hiyo yule sio mpinzani. Ungeniambia hata Mashujaa wapinzani, Singida sio yule.
Ni kama umemshusha sana Simba.
Sio
Kumfunga mara 5 mfululizo ndio ina.
huu ukweli usiofichika, kila mtu anajua kwamba unaposema wapinzani, ndio maana kama timu zote 15 wapinzani. Lakini tukitaka kuchambua mmoja mmoja hatuwezi kumhesabu hivi. Maana unaposema yule mpinzani sasa unamhofia. Na hata kipindi kile sisi tunasema hatuchezi, niwaambie wazi. Sisi hatuwaogopi hawa.
Bali tunataka kanuni.
Tutakwenda kutolisha ule mshono na tulifanya hivyo. Kwa maana hiyo timu zote 15 ni shindani. Na kila mtu tutampokea kama atavyokuja.
Na mnataka tena kwenda kuandika.
Kama vile mgonjwa akienda kwenye chumba cha daktari, kila mtu atasema shida yake. Huyu anasema mimi naumwa jino, mwingine mimi nasumbuliwa na sikio, mwingine ana homa, ili mradi tu.
Wana timu zote ni kwetu ni pinzani.
Lakini wale wamesema mwaka huu wanakuja kivingine sana. Wamechoka unyonge.
Si kweli, vingine watatembelea vichwa. Yaani kuna lugha zingine mtu anaongea mradi anasema wewe utakuja kivingine. Kuna binadamu atembelea kichwa, sisi tutatembelea miguu na mchezo mmoja.
Yaani wanasema wamejipanga sana.
Kila mtu atasifia cha kwake. Hiyo ndio sifa ya binadamu. Kila mtu atasifia cha kwake. Lakini mchezo wa mpira ni mchezo wa bayana. Na ndio maana unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Alojiandaa vizuri, mwenye timu nzuri, utapata matokeo uwanjani.
Lakini unaiona ligi ya ushindani sana.
Ligi ya ushindani.
Mmeweka hadharani jezi zenu mzee Msumi msimu huu. Kwako binafsi nataka nisikie neno lako moja kuhusiana na ubora wa jezi wa msimu huu. Na tayari naye mpinzani ame
Unajua katika swala la jezi katika nchi Yanga huwezi kufananisha na klabu yote nyingine. Kwa sababu sisi kinachotupa fursa tuna rangi tatu. Rangi tatu unaweza ukazichanganya unavyoweza. Sasa siwezi kumlaumu mwingine na rangi mbili. Atachanganya vipi? Sisi tuna rangi tatu. Kwa maana tuna rangi tatu, maana tuna fursa jezi kuchanganya hizi tunavyotaka. Yeye rangi zake ni mbili, huwezi kumlaumu mtu. Kikubwa kila mtu anasifia cha kwake. Kwa sababu ile ni biashara ya watu. Sina haja kumwambia mtu biashara yake. Simba waendelee kununua jezi zao, wanaopenda Yanga waendelee kununua jezi ya Yanga. Ili mpira uende kunahitajika maboresho na gharama. Sawa eh? Wasiponunua jezi watabaki na mpanzo. Wataondoka walivyoondoka kena.
Lazima wachangie klabu yao.
Wachangie klabu yao. Hilo ndo.
Mzee Msumi, tumezungumza mengi sana na mara kadhaa nimepata bahati ya kufanya na wewe interview. Ongea na mashabiki wa Young Africans kwa namna ambavyo sasa mnaanza, kwa sababu huu mwezi ni mwezi wa mchaka mchaka na ni mwezi wa ligi kuu soka Tanzania bara inarejea. Ongea na wana Young Africans ambao wanakuangalia hivi sasa.
Mimi utongo na chama wa Yanga kitu kimoja. Kwanza tu waheshimu miundombinu ya viwanja. Serikali inatumia gharama kubwa kutengeneza viwanja. Asitokee mtu yoyote kwa kisingizio kavaa jezi ya Yanga atakweta uharibifu. Huyo mtu atakiwa akamatwe mara moja. Michezo ni mahusiano. Michezo sio chuki, sio vita. Kwa sababu ili uwanja ukamilike, vitu vyote muhimu vinahitajika pale. Haiwezekani uwanja ukawa kama uwanja wa shule. Sawa eh? Uwanja wa shule unajua kwamba uwanja tu basi watu wasimama kwenye jua na kapana. Ndio maana serikali inaweka vitu watu wakae, inaweka sehemu za kujisaidia vyoo, kila kitu ambacho serikali imegharamia vinatakiwa vilindwe. Na kwa kweli ni wa Tanzania. Na kwa mfano, sisi tumeomba safari kwa ligi tunapigia Benjamin Mkapa. Serikali imetumia gharama kubwa na uwanja ule ule baadaye una mashindano makubwa na kabisa. Kwa sababu sisi wana Yanga tuoneshe mfano kama kawaida yetu kulinda miundombinu ya serikali isiwe chanzo cha uharibifu. Huo ndio wito mkubwa kwa wana Yanga. Na mwisho wajitokeze kwa wingi viwanjani. Popote inapocheza Yanga tuende tuwajaze uwanja ili kuwapa faraja wachezaji na viongozi wajue kama kweli wanachama wetu na wapenzi haya tunayofanya wanatuunga mkono. Hilo ndio kubwa.
Mzee Msumi, kwa leo shukrani sana.
Shukrani.